Kuna swali unajiuliza, mimi ninapitia shida, je, nifanyeje? Ni swali ambalo najiuliza kwamba mimi ninapitia shida, je, nifanyeje? Sasa swali hili Biblia imetujibu, neno la Mungu limetuelekeza namna ya kufanya pale unapopita kwenye shida. Ni swali ambalo kila mtu anajiuliza kwamba mimi napitia shida, je, nifanyeje? Unapopita kwenye shida, fanya mambo haya yafuatayo ambayo Biblia, ambalo neno la Mungu limeagiza. Unapopita kwenye shida ya aina yoyote, fanya mambo haya yafuatayo. Namba moja, unapopita kwenye shida, namba moja, omba Mungu. Unapopita kwenye shida yoyote, jambo la kwanza la kufanya, omba Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 kipengele A, ukisoma katika Biblia Yakobo sura ya 5 mstari wa 13a, nitasoma kutoka kwenye tafasiri ya Biblia Habari Njema, inasema hivi: Je, pana mtu yoyote miongoni mwenu aliye na shida? Je, pana mtu yoyote miongoni mwenu aliye na shida? Je, pana mtu yeyote miongoni mwenu aliye na shida? Jibu, anapaswa kusali. Je, pana mtu yoyote miongoni mwenu aliye na shida? Anapaswa kusali. Anapaswa kusali. Anapaswa kusali. Ndicho Biblia inachotuelekeza. Kwa hiyo mtu yoyote anapopita kwenye shida, ni jambo moja tu ambalo anatakiwa kufanya, ni kusali. Unapopita kwenye shida yoyote baba yangu, unapopita kwenye shida yoyote mama yangu, jambo la kwanza la kufanya unalopaswa kufanya ni kusali. Na unapaswa kusali pale unapokuwa kwenye shida. Kwa nini? Kwa sababu lazima tujiulize, kwa nini nisali ninapokuwa kwenye shida? Why nisali ninapokuwa kwenye shida? Kwa maana ukimuita Bwana siku ya mateso, yeye atakuokoa. Ndicho ambacho Biblia inasema katika Zaburi ya 50 mstari wa 15. Biblia inasema katika Zaburi ya 50 mstari wa 15, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa hiyo siku ya mateso ukimuita yeye Mungu atakuokoa nawe utamtukuza. Siku ya mateso ukimuita yeye atakuokoa na wewe utamtukuza yeye. Kwa hiyo ni muhimu sana kusali unapokuwa kwenye changamoto, unapokuwa kwenye magumu, unapokuwa kwenye kilio, unapokuwa kwenye changamoto ya aina yoyote. Unapokuwa kwenye changamoto hiyo, unapaswa kusali. Kwa nini unapaswa kusali? Kwa sababu utakapomuita Bwana siku ya mateso, yeye atakuokoa. Kwa hiyo mpendwa, unapokuwa katika magumu, katika maumivu, katika mabaya, katika mateso ya kila aina, muite yeye Yesu, naye atakuokoa nawe utamtukuza. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote, mama yangu, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa hiyo usijisumbue, usijihangaishe na neno lolote, bali katika kila neno jisumbue kwa kusali na kuomba. Usijisumbue kwa neno lolote lile, bali katika kila neno jisumbue kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa unapokuwa kwenye changamoto, jisumbue au jihangaishe kwa jambo moja tu, kusali na kuomba, na pia kumshukuru Mungu katika changamoto hizo. Na jambo la tatu, hakikisha haja yako inajulikana na Mungu. Ndio maana inasema na haja zenu zijulikane na Mungu. Maombi sasa. Sema namna hii pamoja na mimi. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, uyaangalie mateso yangu. Ee Bwana Yesu, uyaangalie mateso yangu, uniokoe, maana sikulisahau neno lako. Kwa mwambie, Ee Bwana Yesu, uyaangalie mateso yangu, uniokoe, maana sikulisahau neno lako. Ee Bwana Yesu, uyaangalie mateso yangu, uniokoe, maana sikulisahau neno lako. Na maombi haya utasimamia Zaburi ya 119 mstari wa 153. Inasema, uyaangalie mateso yangu, uniokoe, maana sikuisahau sheria yako. Jambo la pili la kufanya unapokuwa kwenye shida. Jambo la pili la kufanya unapokuwa kwenye shida. Jambo la pili la kufanya unapokuwa kwenye shida ni umtwike yeye fadhaa zako zote. Unapokuwa kwenye shida, umtwike Bwana Yesu fadhaa zako zote. Umtwike Bwana Yesu shida zako zote. Umtwishe Bwana Yesu, umtwike Bwana Yesu hofu zako zote. Kwa hiyo kila mzigo ambao umeubeba unapokuwa kwenye shida, mtwike yeye. Mtwike yeye. Na tunaweza tukajiuliza swali, kwa nini wakati wa mateso tumtwike Bwana Yesu fadhaa zetu zote? Kwa nini tunapokuwa kwenye changamoto, kwa nini tunapokuwa kwenye shida tumtwike Bwana Yesu fadhaa zetu zote? Kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Kwa nini tumtwike Bwana Yesu fadhaa zetu zote? Kwa sababu yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema hivi, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Je, ni ishu ya ndoa? Mtwike Yesu. Je, ni ishu ya kazi? Mtwike Yesu. Je, ni ishu ya biashara? Mtwike Yesu. Je, ni ishu ya ajira? Mtwike Yesu. Je, ni ishu ya uzao wa tumbo? Mtwike Yesu. Jambo lolote lile gumu, mtwike Bwana Yesu. Yeye ni mwaminifu, atakuokoa. Jambo lolote lile, mtwike Bwana Yesu. Yeye ni mwaminifu, atakuokoa. Jambo lolote lile gumu, mtwike Bwana Yesu. Yeye ni mwaminifu, atakuokoa. Jambo la tatu la kufanya unapopita kwenye changamoto au magumu au shida au mateso, jambo la tatu la kufanya, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Unapokuwa kwenye shida, umtumaini Bwana, si kumtumaini tu, bali umtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Kwa kuna mambo matatu hapo katika mstari huo tunaweza kujifunza. Jambo la kwanza ni kumtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Jambo la pili, usizitegemee akili zako mwenyewe. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Na jambo la tatu, umkiri yeye. Namba moja, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Namba mbili, usizitegemee akili zako mwenyewe. Namba tatu, mkiri yeye. Kwa hiyo unapokuwa kwenye magumu ya aina yoyote ile, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, na pia umkiri yeye. Ukifanya haya, yeye atanyoosha mapito yako, maana yake atanyoosha njia yako. Kwa hiyo ukimtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako mwenyewe na ukamkiri yeye, Bwana atakachofanya kwenye maisha yako, atayanyoosha mapito yako, atayanyoosha mapito yako, maana yake atanyoosha njia yako. Kwa hiyo mwambie, Ee Bwana Yesu. Maombi sasa tuombe. Sema, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, katika magumu nitakutumaini, katika magumu nitakutegemea, katika magumu nitakungoja, kwa maana wewe ni kila kitu kwangu, katika jina la Yesu Kristo, Amen. Ngoja turudie tena sala hii. Sema, E Bwana Yesu, katika magumu nitakutumaini, katika magumu nitakutegemea, katika magumu nitakungoja, kwa maana wewe ni kila kitu kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki.